Mambo ya mahaba kikangoni hapa. Kikaango cha mahaba ni kwa mara nyingine tena leo tuko na mlimbwende huyu hapa ambaye unamuona mbele yako. Bila kusahau kuna yule yule Alex Fighter, mtoto wa Mgeta, mtoto wa babangu. Yaani ni mitano tena. Naiweka sauti vizuri hivi. Unajua kwenye mambo ya mahaba lazima sauti ihusike. Unajua wanajua wao kina dada wao kuna namna wanatengeneza sauti, sauti ya kuombea kusuka, sauti ya kuombea ya usafiri, lakini pia vile vile sauti ya ada za watoto na sauti pia ya kutuma hela ya matumizi nyumbani kwa wakwe. Wao wanazijua namna gani ambavyo wanaweza wakazipangilia vizuri kabisa. Dhumuni la kipindi chetu hiki ni kuhakikisha kwamba unapata experience ya watu wengine juu ya mahusiano ili upate kujifunza na wewe ujue namna gani unaweza ukakwepa mishale ya kwenye mahusiano yako. Unaweza usiwe sahihi sana, lakini unapopata experience ya mtu mwingine kuna kitu unajifunza na unapiga hatua tena. Mimi nilikuwa nataka niulize hapa kwanza kabla hujajitambulisha. Niliona simu yako ndio umeifunika hivi. Ina maana gani kuifunika hivi simu?
Sometimes inakuwa ni kuepuka disturbance tu.
Mimi nachojua ukigeuza simu hivi umekaa na mpenzi wako kwanza, kuna namba ambayo aidha imeseviwa jina ambalo litaleta mtafaruku katikati yenu. Kwa hiyo kuepusha hayo lazima ufunike kidogo. Lakini pia kuna message nyingine ambazo unaamini kwamba pengine mlikuwa mmechati mmeishia njiani, anytime inaweza zikaingia alafu mahusiano yakaharibika. Lakini ni vizuri kama unafanya kwa ajili ya usalama wako, au unasemaje? Kikubwa ni usalama.
Yeah, inaweza ikawa ni usalama lakini
Kikubwa usalama. Na hicho ndio ulichojibu. Basi unaweza ukawaambia watu unaitwa nani na unashughulika na nini na wewe ni nani kwa ujumla.
kwa jina naitwa Halima. Mimi ni makeup artist. Pia ni msanii naishi katika sanaa pamoja, yaani tuseme ni sanaa ya uigizaji pamoja na sanaa ya makeup.
Oh.
Yeah.
Wewe ndio unabadilisha filter za wadada.
Kidogo.
Hivi nipe tofauti ya mtu akiwa na makeup na akiwa hana makeup. Ni muda gani huwa hata wanaume wanamfuata kwa wingi? Ni muda akiwa na makeup au muda akiwa hana makeup?
Actually, ni inategemea na muonekano wa mtu. Na kwa upande wangu mimi naona vyovyote tu.
Upande wako wewe wanakufuata vyovyote?
Eh.
Kwa siku wewe unatongozwa mara ngapi?
Siwezi kuwa na ile kitu kusema kwamba moja kwa moja anatongozwa mara ngapi.
Yaani at least kuna yale makadirio ya chini kwamba da, yaani mimi bana haipiti siku wawili watano
Siku zinatofautiana. Inaweza ikawa wawili, watatu.
kila siku.
Sio kila siku bana.
Kwa muda gani labda ina take?
Inaweza ikatokea hata kwa wiki mara moja au mara mbili.
Kwa hiyo basi tuende kwa wiki. Kwa wiki wanakuja wangapi?
Wawili, watatu.
Watatu. Kwa mwezi wanakuwa 12.
Yeah.
12 kwa mwezi unawakubali wangapi?
Siwezi kuingia katika mahusiano tu paa hivyo yani na kila mtu, hapana.
Hata mimi sijasema unaingia pupa. Hauingii hivyo.
Niko kwenye mahusiano yangu permanent. Siwezi kuwa na mahusiano mengine like umenipenda, asante basi. Okay.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba una uwezo wa kupunch ndume 12
Yeah, naweza.
kwa ajili ya ndume moja?
Yeah.
Ni mwanaume gani kabla ya huyu uliye naye hata leo ukikaa unasema kuna vitu alinifundisha?
Sasa mnataka kuigombanisha ndoa yangu.
No.
Unajua kumzungumzia ex ni kitu kigumu sana eh?
Hatumzungumzii.
Hmm?
Hatumzungumzii.
Yeah.
Tunazungumza ulichojifunza kwake.
Na ni mtu mmoja mstaarabu, alikuwa ananifundisha, hasa alikuwa amebase sana kwenye dini. Ya, alikuwa ni Mwislamu sana ambaye alikuwa hapendi nivae vitu vya ajabu, hapendi, yani ni mtu ambaye alikuwa ananiweka katika maadili.
Usali, uvae hivi, uvae hivi, ukitoka uwe hivi hivyo. Yani kuna tabia ambazo alikuwa hazitaki kuziona kutoka kwangu,
Nini umebaki nacho mpaka leo kutoka kwake?
kutoka kwake. Actually mavazi, tabia ambazo nimebadilika pia ni kutokuongeaongea sana.
Kwa hiyo tunaweza huyu wa permanent wa sasa ana kila sababu za kumshukuru yule, kwa sababu kuna vitu yule amesababisha yeye mpaka leo akawa permanent.
Yeah.
Safi sana. Na kwenye mapenzi hapo umezungumzia kwenye tabia, kwenye mapenzi nini unakumbuka? Yani ilikuwa ni wao, yani mambo oya mwamba he kwenye 18 achana nayo. Pamoja na kwamba ilikuwa wewe mtu wa dini, lakini yani nini, yani kwenye mapenzi yako labda ulikuwa una enjoy kuwa naye, achilia mbali na sijui kukufundisha mambo ya dini.
Out nyingi sana.
Alikuwa na auti za kutosha. Sasa mlikuwa mna auti za sana sana lunch, dinner na maeneo gani mlikuwa mnapenda kutembelea?
Alikuwa hapendi sehemu za vurugu, ni sehemu zilizotulia. Mnaenda hoteli, mnaenda mnakaa, mnakula, maybe mnaenda beach, mnakaa sehemu ambayo imetulia.
Mahotelini hivi. Wewe unahisi kwa nini alikuwa ni mtu wa aina hiyo? Umri wake labda?
Hapana.
Alikuwa na umri gani?
Actually ndo jinsi alivyo. Kwa kipindi kile alikuwa na miaka 32. Alikuwa na miaka 32. Sasa hivi alikuwa kwenye 36.
Kwa mna miaka 4 tangu mweke mapumziko kidogo. Ameshaoa?
No.
Bado.
No.
Okay. Na Aisha kukupigia simu? Kukusalimia labda? Kwa sababu mimi naamini hamna vita baina ya, kwa sababu ni mtu wa dini. Sidhani kama anaweza akatengeneza beef. Kuna muda anakusalimia, unaendeleaje na nini, anakuombea heri labda kwa mtu ambaye uliko naye mpaka sasa.
Yeah.
Huwa anakucheki kidogo.
Mara moja moja sana, yani si yani
Mara ya mwisho tangu mmeachana, najua hamna vita. Mmetengeneza lini out labda mkaenda mkakaa kidogo, mkazungumza, akakuhusia juu ya mahusiano ulionayo sasa hivi?
hapana. Sijawahi kutoka naye.
Kwa nini wewe unamkatalia akikuita out?
Hajawahi kuniita na mimi sijawahi kumwambia tutoke. Hivyo tumeweka mipaka, yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu. As salamu ni WhatsApp maybe, hey mambo poa mzima, hey. Okay, salimia familia fresh basi.
Watazamaji wa QTV wamesikia hiyo story, lakini pia wanaweza wakamappreciate sana Mwamba ambaye alikuwa anakutoa out za kutosha, lakini pia amekuweka katika discipline nzuri ya mavazi na dini, kukufundisha namna gani ya maadili ambayo yanastahili kuwa nayo mwanamke mpaka leo pengine yamekulinda wewe kuwa kwenye mahusiano ulionayo. Wangependa kufahamu kwamba sasa ni nini kiliwatofautisha wakati ulikuwa ushapata mtu ambaye outing, na ndio vitu ambavyo mwanamke anapenda, alafu pia ni mtu wa mcha Mungu. Ni nini ambacho kimewasababisha nyinyi wewe na yeye mkawa tofauti?
Asi, na ni vitu vidogo tu naweza nikasema. Kwa upande wake inaweza ikawa ni vidogo, kwa upande wangu vikawa ni vikubwa kwa sababu mimi ndo jinsi nilivyo. I know myself.
Yaani wewe ni changamoto.
Mi changamoto sana kwenye mahusiano.
Unaruka sana majoka.
Hapana, yani na wivu ambao umepitiliza.
Kwa hiyo ulikuwa unamuonea sana wivu.
Nilikuwa na wivu sana, afu ni yeye ni mtu ambaye ilikuwa yupo busy, so nilikuwa najaribu SMS hakujibu kwa wakati unaotaka. Akakaa muda mrefu bila kukujibu, then hivyo tu.
Na huyu uliye naye sasa mnachati kwa siku mnachati mara ngapi?
Actually is my husband na huwa asubuhi akiondoka, akifika kazini, nikifika kazini, mchana, hey, nimekula, hivyo, nachati, unaendeleaje, jioni, Maybe tunakula nini, hivyo.
Huwa mnachati majukumu au mnachati mapenzi?
Hata mapenzi, hey, I miss you babe, basi.
Kipi ambacho kina take time? Yaani kilichochukua nafasi ni mapenzi, majukumu.
50-50.
Kwa unaweza ukanihesabia message ya kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi kwa siku ya leo ni message ngapi?
Na kwa leo tumepigana simu kama mara mbili.
Alitaka kujua nini?
Kuna issues zilikuwa za asubuhi. Alivyoondoka kuna vitu alisahau, so akanipigia simu. Na mimi nilivyotaka kutoka, kwa sababu nilimwambia kwamba natoka naenda sehemu fulani, ndo nikawa namuaga kwamba natoka naenda sehemu fulani, take care, okay. Yeah.
Okay, sawa. Tungependa kufahamu wewe ni mwanamke mzuri sana, una muonekano, una sura nzuri, una hate. Naamini hata kuhongwa ushaongwa hela nzuri sana kulingana na muonekano wako. Hebu tuambie kiasi cha hela ambayo ushawahi kuongwa ukasema wow, na hakijawahi kujirudia. Ilikuwa ni bei gani?
About money. Siwezi kusema hiyo.
Sema bwana.
About money I can't say.
Yaani ulipewaga shilingi ngapi ukasema da? Oya.
Ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, siwezi kusema.
Hatari. Laki ilikuwa kama laki au milioni 3 hivi,
Laki, sasa laki milioni 3 si hela ya iPhone tu jamani.
milioni 10.
I can't say.
Nisema ni milioni 9, 10.
Hapana, hapana. Siwezi kusema.
Okay, ulifanyia kitu gani? Naamini una akili, wewe ni mpambanaji. Tunaweza ukatuambia ili wengine pia wajifunze, ambao wanahongwa wanaweza wakajifunza. Ulifanyia kitu gani?
Nilijenga
Wow, ulijenga nini?
nyumba.
Ya vyumba vingapi?
Ni nyumba ya familia tu.
Yaani ulikarabati.
Nilijenga kabisa from up to zero.
Vyumba vitatu labda nini na nini.
Vyumba vitatu, master's room, bedroom mbili, sijui nini.
Na huyu jamaa aliyewahi kukupa hiyo pesa mpaka ukaweka alama kwenye familia ya ile nyumba, huyu jamaa yeye sasa hivi anaishi wapi?
Yupo.
Yuko hapa Dar? Wow. Na hajawahi kukusumbua tena?
Nishasema tulishaachana, kwa hiyo just anasemaga tu hey babe, uko salama vipi hivi basi.
Kuna siku ulishawahi kupata shida ya pesa ukamkumbuka? Be honest.
Kweli kuna matatizo yanatokeaga, kuna muda unabanwa alafu unafikiria tu somebody hivi hivi na hivi hivi na hivi, but siwezi kum DM kumwambia labda nipe, no, I can't.
Kwa nini sasa?
Siwezi tu kwa ile distance tuliopeana na mipaka tulionayo sasa hivi,
Huyu boy wako unayoishi naye anamfahamu?
anamjua.
Ilikuwaje akamfahamu? Au yeye ndo alikuja kuharibu?
Yeye hakuharibu
Ni message zile anatuma tuma nini?
ila no.
Ni nini? Yaani alijuaje?
Yani yeye ndo, yani alinipata kutoka kwake wakati napitia wakati mgumu katika mahusiano yangu mimi na yule.
Wewe na yule Doni ulikuwa unapitia wakati mgumu? Kwani nyinyi wanawake mnataka nini? Yaani uko na Doni unapitia wakati mgumu. Ulikuwa wakati mgumu au ni masharti yale ya kidini labda kuvaa hivi na nini?
Wakati hapana.
Au ilikuwa wakati mgumu ulikuwa ni hebu tupe huo wakati mgumu. Unajua pengine wewe unaweza kuwa hujui wakati mgumu. Unajua wakati mgumu pia unatofautiana. Hebu waeleze watu kwamba wakati mgumu ulikuwa ni upi.
Kwangu mimi like wivu tu naosema wivu wangu tu wa kipuuzi hivyo.
Kwa hiyo unajutia
Sijutii sana kidogo.
kidogo. Na unajutia kwa sababu ulipoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa sababu wivu, yani ujinga wako wa wivu ndio umesababisha umempoteza mtu muhimu.
Niliye naye ni muhimu pia, sio kwamba yeye alikuwa ni muhimu zaidi ya yule niliye naye.
Sisi tunazungumzia ulichokipoteza. Kilikuwa muhimu.
Alikuwa muhimu kwa upande, kwa wakati ule.
Yeah. Na ule wivu wa kipindi kile uliishia wapi? Ulikusababisha ukampoteza mtu muhimu.
Yeah, ni baada ya kuja kumpata mtu ambaye anaweza kucare.
Kama vile ninavyopenda mimi, japo sio kwa 100%, lakini alikuwa anafanya.
Kukea ni kufanyaje? Mimi nilikuwa najua kukea bwana labda ni kutoa hela kama hivyo, mwamba ametoa hela umejenga. Outing za hoteli sehemu ambayo imetulia. Hamna kelele, hamna nini, hamna upande juu ya meza. We kukea ni kufanyaje labda? Watu wanataka wafahamu.
Kuna vile vitu tu ambavyo unapenda ukiwa na, yani mimi kama mimi binafsi nikiwa na mwanaume wangu kuna vitu napenda.
Vitaje vitatu.
Mtu ambaye ananiuliza maybe nimeamkaje, nimeshindaje, nimekula nini, yaani siku yangu nzima imeendaje. Napenda kuona mtu wa design hiyo.
Mtu akikupa hela, si ndio umekula nini?
Not about money.
Au unataka uulizwe lakini usipewe?
Vyote afanye.
Au unataka uulizwe na upewe?
Ndio.
Yaani upewe hela afu upangiwe chakula.
Yes.
Okay?
Like sijisikii kula, anakuambia kula kitu fulani, okay babe, nitakula.
Ana ublack fulani hivi.
Oh yeah, ni black, he's smart, anajua kuvaa vizuri, ni mpole,
Ana M. Wow. Ni mnene, mwembamba au yuko vipi?
mwembamba mrefu. Ni mwembamba mrefu.
Napenda vitu virefu.
Hapana, sio hivyo basi.
Kwa hiyo wewe ushakutana naye tangu mmeachana, yani hata kama mkutoka out, yani kukutana naye hata mmepishana labda dukani, supermarket, barabarani, au umemwona anakatiza na gari, ushakutana naye?
Kutanaga kwenye msiba.
Niambie mapigo ya moyo yalikuwaje?
Kawaida.
Haukushtuka?
Sikushtuka.
Si ndio vitu vyako vile?
Hapana. Sikuweza kushtuka kwa sababu ni kitu ambacho nilishakiachilia kiende.
Hakuna namna.
Hapana.
Hamna namna yoyote.
4 years.
Kwa hiyo hakuweka alama yoyote kwenye maisha yako.
Hapana.
Ushawahi kudate na mtu ambaye unamzidi umri?
Namzidi, mimi namzidi umri. Hapana.
Hujawahi?
Hapana.
Kweli?
Kweli sijawahi.
Hujawahi kutongozwa na mtu ambaye unamzidi umri?
Kutongozwa ipo.
Na mtu ambaye unamzidi umri. Ulimwambiaje?
Hey, how? Wewe.
Hivyo.
Hebu jiangalie kwanza.
Kwa hiyo ndio mliishia hiyo.
We, nilitaka mdogo wangu. Kaa mbali na mimi. Just brother and sisters, bye.
Ushawahi kutoka na wazee, yani kuanzia miaka 45 au 50? Kwa wanaweza wakafika 4 au 5.
No, sijawahi kuwa na mahusiano ya mtu aliyenizidi umri kufikia miaka 40. Sijawahi.
Ni rafiki yako yupi ambaye wa kwanza kabisa yani ukitongozwa ndo unamuona?
Rafiki yangu wa kike?
Unamwambia oya, kuna mtu huku kajitokeza.
Usna.
Sasa ukishamwambia tu hivyo, kitu cha kwanza huwa anakuambia nini?
Ananiuliza tu maybe yuko vipi? Yani yuko vipi kwanza?
Yani ana mzigo? Uongo? Nakubali. Hilo swali ni muhimu sana. Nyinyi ni watoto wa mjini, lazima hilo swali muulizane kwamba oya ana mzigo. Na vipi ukimwambia ana mzigo huwa vibe lake linakuwaje? Anakuona mwamba eh?
Sio kwamba ni hivyo bana. Waga tunacheka tu basi. Like kama kufurahishana tu kwamba leo kuna hiki kitu kwa hiki kimenitokea bana hivi na hivi, like bullshit, achana nacho hivyo basi.
Anakwambia achana na mzigo.
Sasa kwani hela zinatafutwa tu?
Huyo rafiki wa kwanza kutokea duniani. Okay, huyu ndio Halima ambaye ametuambia yeye na rafiki yake huwa wanasema achana naye tu, yani mzigo kitu gani, hela zinatafutwa. Okay, na sisi ngoja tukubali kwa sababu wamesema wao, sio sisi. Kwamba hela zinatafutwa. Labda wewe ambaye sasa hivi upo kwenye mahusiano ambayo yako tunasema permanent relationship, mahusiano ambayo yako strong kabisa, ungeweza kuambia nini kina dada ambao hawana mahusiano permanent, hasa wadada warembo? Wadada warembo siku hizi wanalalamika hawana mahusiano yaliyonyooka, yani wanasema wanaume hawaeleweki.
Hemu waambie wanaeleweka wanaume au hawaeleweki, unaungana nao mkono?
Siku zote huwezi ukapata vitu vyote viko perfect. Na hakuna binadamu aliye perfect. Hakuna.
Hujajibu. Wanaeleweka hawaeleweki?
Yaani ndo nakuja kwenye point yako kwamba hakuna aliye sahihi. Ili sasa kumpata anayeendana na usahihi unaotaka wewe, tafuta anayeendana na wewe jinsi ulivyo. Anaweza kuvumilia madhaifu yako na wewe unaweza kustahimili matatizo yake au madhaifu yake. Huyo mtaishi.
Kikao, yani mkigombana huwa wanapeleka wapi kesi yenu?
Mara nyingi huwaga mimi sio mtu wa kushtaki.
Yeye ndo aga anashtaki.
Hata yeye pia huwaga hashtaki.
Sasa rafiki yako aga anazijuaje stori zenu?
Yaani huwaga ni hivi, huwa nakaa nalo kwanza, naangalia mwenyewe, je, nikimwambia mtu hili swala linakuwaje hivi na vile. Hivyo, nikiona kuna ulazima labda linanikereketa ili kutoa maumivu nilionayo, ili kupunguza kile kitu nilichonacho, huwa napenda sana kumwambia rafiki yangu Husna, namwambia
Na Husna anakuambia nini?
kuna hiki na hiki labda kimetokea. Of course na yeye yuko kwenye mahusiano yake, anaishi na mume wake, so anajua kuna vitu vingine just potezea au hivi hivi vile hivyo, ni kawaida tu hiyo.
Ushakupotezea nini lakini waga unakikumbuka? Yaani alifanya afu kapotezea. Lakini unaona ukimcheki hivi unasema huyu nguruwe huyu.
Ah, jamani, tena kwenye nguruwe inabidi.
Si mnasemeaga moyoni? Ile huwezi kusema live.
It's about cheating too.
Ulikuta anafanya anaongea na simu.
No.
Anafanya nini?
Simu zipo, SMS zipo pia.
Ulimuona live hivi.
Not live ya ni kwenye simu, lakini unamuuliza na confess kwamba
Mna tabia ya kukaguana simu. Na mmechoka.
ilikuwapo zamani, kwa sasa hivi hapana.
Maana tu kwamba jamani, watoto wasije wakafa.
Yeah,
Hapa tu kila mtu aendelee na simu yake, maana kila tukishika simu ni machozi. Basi wapenzi watazamaji wa Kikaango cha Mahaba, tulikuwa naye Halima huyo, tumemsikia vitu vingi sana amevizungumza. Kuna vingi amevikataa, vingine amevikubali, lakini tunaamini tumepata elimu nyingi sana kupitia Halima. Na kwa kumwacha Halima wakati tunafikia tamati mwishoni, anaweza akatupa maneno yake mawili juu ya mahusiano. Waambie watu na wenyewe waingie kwenye mahusiano kama wewe. Kuna watu unajua wamekata tamaa. Wanasema mimi mahusiano basi tena. Wanaume wenyewe ndio hivi na hivi. Wanaume nao wanasema yani kuna hamna wanawake siku hizi. Kila mtu anamlalamikia mwenzie. Hebu wewe ambaye upo sasa kwenye game, wa inspire watu waingie kwenye game, au unaonaje wasiingie?
Aingie tu, ila kwa atakayeona kwamba
Ikitokea sauti imetoka mbinguni huko inasema bane, kila mtu leo aliyekuwa na mtu waachane. Sasa tunaenda kwenye mahusiano mapya. Tunaanzisha mahusiano mapya, kila mtu na mahusiano yake mapya. Utaenda kwenye mahusiano na nani?
Si atatokea jamani, nitampenda, tutaendelea na mahusiano. Au unataka niseme labda mtu ambaye nilie na nini
Na hapana, umeshasema.
hivyo?
Basi huyo ndiye Halima amesema ikitokea tangazo limetangazwa, yeye anabadilisha mtu huyo aliye naye.
Atatokea. Ah, ikitokea.
Ni ndo hivyo. Si ndio ikitokea unabadilisha. Kwa hiyo mzee baba na yeye utabadilisha, sasa mfuate huyo huyo, itakuwa ni vita. Basi ndio hivyo. Huyo ndio Halima tulikuwa naye kwenye Kikaango cha Mahaba. Na usijali atakuisha, sawa?
Yapi hayo?
Endelea kutazama vipindi vyetu kutoka QTV, na hiki ni Kikaango cha Mahaba. Ulikuwa na mimi Alex Fighter, Alexander Mgeta, fighter mwenye fighting zake, Mnyamwezi wa Unyamwezini, mtoto wa babangu, yani ni mitano tena mwanangu.